Mauaji tata katika msitu wa Shakahola kaunti ya Kilifi Paul Mackenzie na washukiwa wenza 27 wataendelea kuzuiliwa kwa siku 7 zaidi. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda amesema kesi hiyo itasikizwa tarehe 19 mwezi huu wa Oktoba kubaini iwapo ombi la upande wa mashtaka la kutaka waendelee kuzuiliwa kwa miezi 6 zaidi litakubaliwa au la. Hata hivyo, wakili wa washukiwa hao Wycliffe Makasembo amepinga pendekezo la Mackenzie na wenzake kuendelea kuzuiliwa, akisisitiza ni ukiukaji wa haki zao kwani wamekuwa kizuizini kwa muda mrefu bila kufunguliwa mashtaka.
Upande wa wajibu maombi watapewa siku 7 ili kujibu maombi ambayo yamewasilishwa na upande wa serikali. Na ofisi ya afisa wa kifungo cha nje pia wamepewa siku 7 kukamilisha ripoti zao na kuziwasilisha hapa mahakamani. Na kuna maagizo ya ziada kwamba nakala za hizo ripoti za kijamii zipewe ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu na pia Bwana Makasembo apewe nakala. Na baada ya kupewa hizo nakala, pande zote zitapewa nafasi ya kufanya mawasilisho wakati ombi la upande wa mashtaka litakuwa linasikilizwa. Mawasilisho kuhusiana na hizo ripoti za kijamii ambazo zitaletwa na ofisi ya afisa wa kifungo.
Wakati mshukiwa wa mauaji ya